Kikatoka katika lile umbo lake la kawaida, kikatoka katika lile umbo la kawaida, kikaenda kuwa jeusi, hatimaye kikateketea kabisa. Lile umbo lililokuwepo la kwanza likapotea, na tena hakiwezi kufahamika na mtu kwamba jivu hili ni la kitu gani. Amen. Amen.
Amen.
Majivu ndio ya nguvu. Ndio maana watu huwa wajui kwa nini Wakatoliki wanatumia majivu, na huwa hatuwaelewi Wakatoliki kwa sababu wengi hatusemeshwi na Roho Mtakatifu na hatufunuliwi neema na Mungu, bali tunafanya vitu kwa kuiga. Fulani alifundisha hivi, fulani alifanya hivi, ngoja na mimi nifanye. Na badala ya mtu kwenda kusema na Roho Mungu amekwambia nini, unakwenda kusema kwamba Wakatoliki wanatumia majivu. Ni kwa sababu kuna mtu ndani ya Katoliki Roho wa Mungu alimfunulia hicho kitu. Baada ya yule Roho kumfunulia, waliokuja wameendelea kukitumia. Kuna mtu ameelewa neno hapo? Unapoongelea majivu, majivu kwanza, unapoyatamka tu neno majivu, moja kwa moja utambua kwamba ni kitu kinachotokana na kitu fulani kuumia, kitu fulani kuungua, kitu fulani kutoweka, kitu fulani kusambaratishwa. Maana kuna majivu ya mwili wa binadamu, ina maana kwamba alikuwa ni mtu hai aliyependwa na binadamu, aliyezaliwa na mwanamke, lakini akachomwa moto, akachomwa moto. Tafakari kama ungelikuwa ni wewe, kama angelikuwa ni mtoto wako, kama angelikuwa ni baba yako, kama angelikuwa ni mkeo, akachomwa moto, akachomwa moto mpaka akageuka akawa jivu. Orobo. Hivi karibuni kulitokea na jambo moja kule maeneo, nadhani ilikuwa ni maeneo ya Ubungo, sikumbuki vizuri. Kuna mwanaume mmoja alimkamata mke wake akamuua kwa jinsi alivyoweza, akachimba shimo, akaweka mkaa, akamweka juu, akaweka tena mkaa mwingine, alafu akawasha ule moto kwa petroli, akachoma ule mwili, akachoma ule mwili, akachoma ule mwili mpaka ule mwili ukageuka ukawa majivu. Akauchukua akaenda mahala akauzika, alafu akapanda mgomba juu. Kuna watu Roho Mungu alikuwa ananionyesha kwamba huyu unayemuona tayari alishachoma moto, huyu unayemuona nywele zake zilishachoma moto zikawa majivu, huyu unayemuona nguo ya mwili wake ilishachoma moto ikawa majivu, huyu unayemuona soli ya kiatu chake ilishachukuliwa ikaenda ikachoma ikawa majivu. Kila siku unaomba, haujui unaomba juu ya kitu gani. Kila siku unatoa sadaka, haujui unatoa sadaka juu ya kitu gani. Kila siku unafanya vitu vinaishia njiani, haujui ni kwa nini vinaishia njiani. Maana umeomba kila aina ya maombi. Umeomba maombi ya rudisha misukule, umeomba maombi ya kuvunja maagano, umeomba maombi ya kujitenganisha na mizimu, lakini bado maisha yako yako kama vile vile. Shida na machozi havijawahi kupungua machoni mwako. Ulishawahi kutafakari kwamba yamkini kuna kitu kilichukuliwa kwako kikachomwa moto? Kila kitu baada ya kuchomwa moto, hakikuchomwa kitu. Aliyechoma moto ni wewe, iliyochoma moto ni nafsi yako, kilichochoma moto ni baraka zako, kilichochoma moto ndio ugonjwa ambao leo uko ndani ya mwili wako. Majivu. Mwambie jirani yako, unajua uko salama au hauko salama? Kuna wakati mtu mwingine amelala, yani amelala kabisa, amelala. Anaamka, Anaamka asubuhi anakuta upande mmoja wamenyoa nywele, hajui aliyezinyoa akazipeleka wapi. Anaamka asubuhi mwingine anakuta nguo yake imekatwa, hajui aliyekata akapeleka wapi. Kuna watu hapa tulipo sasa hivi viatu vyao huko chini sehemu ya soli imekatwa na imekwenda kuchomwa kwa jivu. Ndio maana baada ya kile kiatu kuwa kimekatwa, toka alipokivaa popote anapokwenda na chochote anachokifanya hajawahi kufanikiwa. Majivu, majivu. Kuna mtu hajui ni kwa sababu gani, lakini Roho wa Mungu alikuwa ananionyesha wengine wanatema chini mate tu, anatema mate yake to, alafu jini nalo linakuja linabeba yale mate pamoja na ule mchanga. Ule mchanga unakwenda kuchomwa, alafu unakuja unasagwa, unakuja unasagwa, unakuja unasagwa, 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 alafu unakuja unamwekea kwenye maji, alafu unakuta sasa huyo mtu ana uvimbe huko ndani ya mwili, unahama unatoka huku, alafu baadaye unakuja huku, baadaye anasikia vitu vinatembea mgongoni. Kilichomuumiza ni kile alichokitema. Kuna watu wanasingizia panya kaning'ata ukuta wa kidole changu, na kweli akiangalia anakuta ukucha umekatwa, lakini je, ule ukucha umekwenda wapi? Umekwenda pengine kuchoma moto. Baada ya ukucha kuchoma moto, ina maana kwamba mikono yako yote iliyobaki ni najisi, haiwezi tena ikafanya jambo likafanikiwa. Ndio maana unaweza ukaenda mahali ukamkuta mtu anafanya jambo lililo zuri sana, ukilikamata wewe tu ile jambo linaharibika. Ndio maana kuna watu vitu vyenu vimechoma, umeshirikiana na mtu, yeye anainuka anakwenda juu, wewe kila siku unarudi chini. Kuna watu umeolewa na mtu, ulipoingia ndani ya ndoa neema uliyokuwa nayo ikaisha. Kuna mtu baada ya kuoa, alipooa tu yule mwanamke alipoingia ndani ya nyumba, neema ikaisha, ikakata. Sema Bwana Yesu, nguvu yoyote ya majivu iliyotendeka kwenye maisha yangu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kafara au kwa mizimu, kwa waganga, kwa wachawi, kwa wasoma nyota, kwa majini, kuanzia leo Roho Mtakatifu aliye juu ya madhabahu hii anionyeshe, anifunulie, anirejeshe, azindue kila agano la majivu lililofanyika kwenye maisha yangu kuanzia leo lisifanye kazi tena kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nikupe concept ya pili. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Nikipita hapa sasa hivi, wengi mmechanjwa. Amen. Lakini ulipochanjwa uliwekewa chumvi, uliwekewa kitu ambacho kimechomwa, kimekuwa jivu, ndicho kilichowekwa ndani ya mwili wako. Tunapokwenda hospitalini tunakutana na unga ambao umesagwa, umekuwa majivu. Yale ni majivu ambayo ni kitu, ni mimea ambayo imesagwa na kuwa kama majivu katika hali ya kisayansi. Lakini Afrika, mababa zetu na mababu zetu, wao wanakata vile vitu, wanachoma kwa kutumia moto. Wazungu wao wametengeneza mashine, mashine zinabadilisha kile kitu, zinabadilisha kile kitu, kile kitu kinatoka kwenye ile hali ya kawaida kinakuwa unga. Ili Mwafrika apate unga, kile kitu anakata, anakiponda ponda, alafu anakichoma moto, alafu anakisaga. Sema amen. Ili sasa kiweze kutumika, mzungu anakiingiza ndani ya mwili wako kwa kuchoma sindano, anakichanganya na maji, anakuchoma sindano.
Mwafrika anachukua wembe anakuchanja, eneo lako la mwili linabaki wazi, anachukua ule unga anauweka. Kwa kitu kinachotumika ni kimoja, lakini kinatumika kwa njia mbili tofauti. Hivyo vyote ni majivu. Muulize jirani yako, umeanza kuelewa majivu ni nini? Muulize tena, umeanza kuelewa majivu ni nini? Kwa hiyo vile unavyoona nguvu ya dawa ya hospitali, jinsi ilivyo na mamlaka, jinsi inavyoweza kuponyesha mtu, jinsi inavyoweza kuua mtu, ndivyo jinsi ambavyo majivu ambayo yanapatikana kwa kuchoma vitu yalivyo na uwezo wa kuteketeza maisha ya mtu, kuharibu uhai wa mtu, kuharibu neema, kuondoa nyota, kuondoa baraka, kupanda ugonjwa ndani ya mwili wa mtu, kuweka mafarakano. Ndio maana ukiwa kichaa, ukipelekwa hospitalini, madaktari wanachukua unga huu na unga huu, wanauchanganya kwa kutumia maji, wanamchoma mtu sindano, anatulia, si ndio? Na wewe ukiwa kichaa kwenye ndoa yako, tunachukua mtu huu na mtu huu na mtu huu, tunavichoma moto, tunakuja tunakumiminia kwenye chakula, akishuka sebuleni. Kwa hiyo kumbe kila kichaa kina jinsi ya kukituliza. Vichaa kwenye ndoa wanatulizwa na vichaa wa akili wanatulizwa, lakini wote wanatulizwa na nini? Na majivu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mwambie jirani yako, jirani, leo ni kazi. Mungu anasema na bonde lote la mizoga na majivu, na bonde lote la mizoga na nini? Na majivu. Kumbe kuna bonde la mizoga, alafu kuna bonde la majivu. Kumbe maana kwamba hiyo mizoga inafika mahala inachoma moto, ikichoma moto inageuka inakuwa majivu. Baada ya kuwa majivu inakwenda kufanya kitu gani? Angalia, kuna bonde la mizoga alafu kuna bonde la majivu. Ukienda katika kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 10, unakwenda kuangalia jinsi ambavyo majivu yanatumika kutengeneza maagano. Majivu yanatumika kutengeneza maagano. Ndio maana wakati sisi kwa kule kijijini, binti alikuwa akupi shida. Unachukua tu jani hili na jani hili na jani hili, unachoma kwa pamoja, alafu unachukua chupa, alafu unaliita jina lake. Tausi, Tausi, usilale, Tausi, unakuja. Hiyo ilikuwa ni dawa ya kuitia mpenzi. Wengi hapa mnaijua, ila mmeokoka juzi, mnajifanya mjawahi kuitumia. Wanaume wengi mnaijua. Wanaume wangapi wanaikumbuka? Inua mkono Bwana akubariki. Maana ni mimi tu. Wanaume wangapi wanaijua? Tunaona wapo. Dada zangu, sio kila mwanaume aliyekuoa alikuoa wewe ulimpenda. Mwingine alikuoa kwa sababu alikuita kwa dawa ya majivu. Sasa kwa sababu basi wakatwaa majivu ya tanuru na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majivu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Kumbe jivu unaloliona ni jivu la kawaida, majivu unayoona ni majivu ya kawaida. Wakati wa kipindi cha Musa, majivu hayo hayo yalitengeneza maagano, yalipokuwa yanarushwa juu, yanakwenda yanapandikiza ugonjwa, Ndani ya mwili wa mtu yanakusanya damu. Majivu yanakusanya damu, yanaiweka pamoja. Ile damu ndani ya mwili inageuka na kuwa chafu, alafu inavimba. Ikishavimba ile sehemu inapasuka. Sehemu ya mwili ikipasuka, ujue kwamba hiyo sehemu imeoza, kuna kitu kinatakiwa kitoke nje. Kwa hiyo kumbe, ninapoongelea majivu mimi Nabii Nyakia leo, sio kwamba ninajitungia. Ninachokuonyesha leo, ninachokufundisha leo, ninachokuelekeza leo ni Roho wa Mungu aliye ndani mwangu, ananionyesha yale yanaendelea duniani, kwa jinsi gani yanavyofanyika, kwa jinsi gani yanavyoharibu maisha ya watu. Kuanzia leo, yeyote aliyetengenezewa uganga wa majivu, unakwenda kuishi maisha ya raha kwa jina la Yesu. Unakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Unakwenda kukombolewa kwa jina la Yesu. Kama walizika chini, kuanzia leo umetoka. Mwambie jirani yako, uganga na uchawi wa majivu vilivyotengenezwa kwako kwa kuchanjwa, kwa kunyweshwa, kwa kuwekewa puani, kuanzia leo havitafanya kazi kwa jina la Yesu. Na damu ya Yesu imekufunika kuanzia leo. Amen. Angalia kazi ya majivu. Kazi ya majivu. Namba moja, majivu ya kafara ambayo yamechukuliwa na watu wa madhabahu ya kuzimu. Napoongelea watu wa madhabahu ya kuzimu, ninamaanisha wale mawakala watano wa madhabahu ya kuzimu, ambao hawa anakuwepo mganga, anakuwepo mchawi, anakuwepo jini, anakuwepo pepo pamoja na msoma nyota. Na wakuu hawa wa madhabahu ya kuzimu wanaendana na wakuu wa madhabahu ya Mungu. Kama hujaelewa sema amina, nikuelekeze vizuri. Wakuu wa madhabahu ya Mungu nao ni watano, na wakuu wa madhabahu ya kuzimu nao ni watano. Sema amina. Wakuu wa madhabahu ya Mungu Jehova aliye hai, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, kuna mchungaji, kuna mwinjilisti. Sema amen. Sema wanikomboe na wanisaidie na waniwakilishe vyema kwa jina la Yesu. Amen. Wakuu wa madhabahu ya kuzimu wako watano. Hawa ndio wanaoongozwa na mtu mmoja anayeitwa Lusifa, baba wa uongo, mkuu wa anga. Wa kwanza anaitwa mganga, wa pili anaitwa mchawi, wa tatu anaitwa msoma nyota. Hawa watatu wanaonekana. Mganga unaweza ukamuona kwa macho, mchawi unaweza ukaishi naye ndani, msoma nyota unaweza ukaishi naye ndani, na unaweza kuzaliwa naye tumbo moja, na unaweza kuwa umekaa naye hapo karibu kanisa. Lakini kuna wawili ambao mmoja anaitwa pepo. Hiki ni kiumbe ambacho chenyewe kazi yake ni kuvuruga. Kinapotembea kinabadilisha umbo, kinakuwa kama hewa, lakini kinapoingia ndani ya mwili wa binadamu kinageuka, kinachukua mwili wa yule mtu. Jini ni kiumbe hai ambacho kinafanana na kila binadamu. Ninaposema kwamba kinafanana na kila binadamu, maana yake ni kwamba jini anaweza akaja kwako, akahitaji kuja kwako, anaweza akaamua akageuka kwa umbo la rafiki yako, alafu akaja mkaongea vizuri, ukadhani naongea na rafiki yangu fulani, kumbe unaongea na jini. Jini anaweza kukujia kama binti mzuri na ukamtongoza na ukaenda ukalala naye. Anaweza kukujia kama kijana mzuri na ukamtongoza na ukamkubalia. Jini anaweza kutengeneza bucha, anaweza kutengeneza bucha na wote mtaa mzima mkaenda pale mkanunua nyama ndani ya mwaka mzima, Mkamzoea yule mtu, mkadhani ni mtu wa kawaida, kumbe ni jini ndio ameweka pale bucha. Jini anaweza akaenda katika mtaa akafungua duka akaweka kila kitu, na mkaacha kwenda kununua vitu kwenye maduka mengine yote, mkajikuta wote mnapanga foleni kwenda kwake, lakini kumbe mahala mnaponunua vitu, mnanunua vitu mahala ambapo ni kwa jini, mnanunua vitu kwenye duka la jini. Ndio maana kuna watu wamezaa na majini, kuna watu wameolewa na majini hajawahi kujua. Kuna mtu ameoa jini hajawahi kujua. Kuna mtu anaweza akawa anaona ana mtoto, lakini kumbe ana mtoto wa jini, kwa sababu jini anakuja kama kioo. Sema amen. Sema tena amen. Sema amen mara tena. Ndio maana ajali nyingi zinazotokea, Roho wa Mungu amekuwa akinishuhudia. Ajali inapotaka kutokea mara nyingi, jini anaweza akatoka huko na gari nyingine nzuri, gari nyingine nzuri, anaiendesha vizuri kabisa, anaiendesha vizuri kabisa, alafu akaacha barabara, akazunguka akazunguka akazunguka, akaja akawavaa pa. Mkiangalia mnaenda pale mnasoma kabisa gari namba fulani imepata ajali na gari namba fulani, na mkaona wale watu mliopata nao ajali nao wana vitambulisho vya taifa, na mkaona wale watu mliopata nao ajali nao wakaja kuchukuliwa na ndugu zao, lakini kumbe hawana ndugu, ni jini wenzao ndio wamekuja kuwachukua. Waliokusudia, walikusudia gari hili la hawa binadamu watawauaje, ili ijulikane kwamba kilichotokea ni ajali ya kawaida, magari ya kawaida yamegongana. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba kazi ya majivu, majivu yanatumika kutengeneza magonjwa ya muda mrefu. Kuna watu ambao wamechanjwa kwa kutumia uganga, ikachukuliwa dawa ya majivu ambayo imechomwa, miti fulani imechomwa, ikaingizwa ndani ya mwili. Huyo mtu mgonjwa hauponi, ni ugonjwa wa kuendelea wa kuendelea, magonjwa kama vile kuparalyze, magonjwa ya kubana tumbo, magonjwa ya kuanguka, magonjwa ya figo, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kansa. Haya ni magonjwa ambayo kinachotumika kutengeneza, wanachukua majivu ya vitu fulani, wanakusanya kwa pamoja, wanavichoma, wanakwenda ama wanamwekea mtu kwenye maji, au wanamchanja, au wanakwenda kumwagia mahala anapolala, au wanamwagia barabarani anavuka. Sema kwa jina la Yesu, kwangu wameshindwa, hawatanipata tena, na kila lililofanyika kwenye maisha yangu kwa kutumia uganga, uganga wa majivu, uganga wa sumu, sumu ya majivu, kuanzia leo nasema na Mungu, Mungu aliye hai, hautafanya kazi tena katika jina la Yesu, amen.